Na mambo ya William Samoei Ruto na niongee mambo ya Nzoia kidogo, au ama asiuse Mr. Speaker. Mr. Speaker, mimi kama moja kama 1 hour. Oh, kwanza nitaangalia Ruto alitoka wapi akakuja akakuwa president, Mr. Speaker. Oh, Mr. Speaker, tunaweza kupimana hapa. Maisha ni ngumu kwa kila mtu, Mr. Speaker. Na venye naumia, hata wewe unaumia, Mr. Speaker. Na wewe unasema ati maisha iko ngumu. Na wewe uko na akili moja. Unataka uvute bangi, ukunywe pombe, ukule mogoka, uweke jaba, punguza zingine kwa serikali ya William Samoei Ruto.
Order, order, brother.
Wewe ni umechukua vitu mingi, umeweka akili yako, bado ni Ruto tu. Ruto must go. Mr. Speaker, William Samoei Ruto alianza kuuza manyoya ya kuku.
Mwenyewe mtu ama kuku.
Mr. Speaker, William Samoei alianza kuuza manyoya ya kuku. Akakuja, sijui aliuza kuku yenyewe, sijui aliuza mayai.
Mayai.
Ati Mr. Speaker, mtu kama huyo amekuja
Osama kuna mwenye anakufinya.
akakuwa president ya Kenya. Mr. Speaker, kwa mimi moja kama 1 hour, ati saa hii nyinyi mnasema
Saizi anauza kampuni.
Order hapo nyuma.
hapa ati William Samoei Ruto alitoka kuuza mayai.
Hiyo ni yangu kweli?
Ati tena
Hiyo si yangu.
auza arudi asindwe 27 arudi tena auze mayai. Hiyo ni ndoto. Bwana William Samoei Ruto bwana, sio mtu bwana. Hizi vitu zingine mnakuja hapa mnataka kutoa Ruto. Mimi hata najua naumia. Hata wewe unafanya nini? Unaumia. Lakini Raila alisimama akaongeza zake zote. Mimi ni support William Samoei Ruto. Wewe ni hustler. William Samoei Ruto mnasema hata hakuna kazi, vijana wanalia hapa ati oh Gen Z, Gen Z, hakuna kazi. Ruto akachukua pikipiki yenye gurumi already. Pikipiki zinapotea, hatuongei. Hiyo ndio already yenye William Samoei Ruto alipewa vijana. Kuna pikipiki Ruto alileta hapa. Hiyo ni uradi alipewa vijana walipewa. Na pale sasa kijana mmoja kuna simu tano. Bado analia hapa ati Ruto hatatupea kazi. So ikifika 2027 hii muungano yenye iko hapa sijui hii chama yenye nataka kutoa William Samoei Ruto waende nyumbani. Oh, hiyo ya Wamunyoro Natembeya siwezi ongea story yake. Natembeya, unajua saa zingine pia baadaye watu wa Western, wewe ni masemeji zetu na tunawapenda zaidi. Na kuna vitu zingine, unajua sisi Wajaluo tunaongea lugha moja.
Wewe hao wapinzani, order. Order hapo nyuma. Songa.
Tukisema nango, kila mtu anajua nango ni nini. Na wewe nyinyi Bukusu anataka asimame aonekane yeye ni dume.
Order, order, order.
Ukienda nani Maragoli, Mudavadi ni dume. Kampuni naongea inauzwa naongei. Yaani Mudavadi kwa serikali William Samoei Ruto amenona hadi mdomo iongei.
Atwoli. Mesahau Atwoli.
Maviongozi wa lawyer kama sio Natembeya mko wapi?
Tembea.
Vitu zile zinaenda na mmenyamaza tu. Mdomo ndio mko nayo. Atwoli tu akuna 70 years. Ati juzi amezaa. Kampuni inaenda na ongei.
70 years.
William Samoei Ruto na Raila Amolo Odinga.
Wewe brother, order.
Oh, kuna vitu zingine pia sisi kama raia tutasema sasa is too much. Mr. Speaker, kuna vitu zingine hata for example ukiambiwa ati Nzoia nini Chemelil inauzwa. Mr. Speaker, kaa chini, piga hesabu. Mimi kama Mosi, mimi niko Nairobi na mimi nimezaliwa nikapata hiyo kampuni ilifanya nini? Ilikuwa na kampuni mingi saa hii zilitoka Kenya. Kwa nini zilitoka? Ruto. Mimi Mosi na support William Samoei Ruto. Ukiona kampuni yoyote hujaenda Mount Kenya, Ruto kuna Mount Kenya, kuna kampuni mingi. Enda uze.
Hey!
Tena nilikuchagua. Hata sasa uende nyumbani.
William Samoei Ruto, sisi hatukupigia kura. Wenye walikupigia kura ni watu wa Mount Kenya.
Yawa.
Na tunataka next week Kericho hiyo kampuni iuzwe. Kampuni ya majani pia fanye nini, iuzwe. Ruto fanya kila kitu. Mimi sina shida na wewe. Ruto fanya kila, lakini usijaribu kugusa Lake Victoria peke yake. Mimi hiyo ndio kitu kubwa. Wengine wanasema hapa ati sisi Wajaluo, oh, ati tuko na Lake Victoria, samaki inatoka Lake Victoria inaenda Mount Kenya. Sisi ni wajanja. Na sisi tunajua samaki tunafanya nini, tunakula. Ukiona samaki yoyote imepita Kisumu, hiyo samaki ni mbaya. Mr. Speaker, sisi wajinga. Samaki mbaya tunatoa, samaki nzuri tunaweka.
Tunakula.
Ati kampuni tunaambiwa na baba William Samoei Ruto, nyinyi pia mjenge kampuni yetu Kisumu. Na tulisema wacha tu iise tu iise. Tunataka next year juu Ruto akianza tena fresh nyingine. Juu hii naye nakwambia, mark my word from today. William Samoei anaenda anarudia. Atakuiba upende usipende. Mtu kutoka from nowhere. Mtu kuuza mayai. Ati muibe Ruto arudi kuuza mayai. Maybe Kenya mwingine.
45 seconds almost, 45 seconds.
Lakini sio Kenya yetu. Kitu serikali ingesaidia na vijana. Vijana wapewe kazi. Lakini mimi mmoja kama baba 1 hour uweze nitumia ati almost 1 hour, mimi nasema ati Ruto must go. Ukiniuliza ati kwa nini unasema Ruto must go? Ati uchumi iko juu. Wewe mwenyewe uendi kazi. Ruto bado ni mbaya. Wewe utoke kwa nyumba. Wewe ni mwanaume unaamka saa 3. Bado ni Ruto tu. Uendi kazi. Ati ni William Samoei Ruto. Ukiona wewe unaumia kushinda kila mtu Kenya, tafadhali. Na saa hii sisi Uganda na Kenya tumeungana, Mr. Speaker. Ukiona wewe unaumia kushinda kila mtu, tafadhali uko huru ya kuhama ama tengeneza serikali yako peke yako. Ukituona kwa serikali yako na uchague kila kitu yako kwa serikali yako, ukitupata utupiga sana sana, Mr. Speaker.
Dakika achiel. Dakika 3 kende.
Piga.
Asante sana Mr.
Usisahau ya babu.
Speaker.
Yes.